Liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumza ukubwa, tunazungumza kwenye kila kitu, stage wise, production wise, performances na vitu vingi sana tutaka kuboresha, especially katika mambo ya technical huko, tuwe tuna stage yenye hadhi ambayo Watanzania wanastahili, sound, lights, kila kitu ambacho kwa sisi wasanii tukifika pale tunaipa heshima taasisi yetu, tunaipa heshima nchi yetu. Sasa unajua tutaka tuweke vitu sawa, na unapozungumzia Wasafi Festival unazungumzia ndio tamasha ambalo yani mtu anapoangalia Tanzania tamasha analotazama hilo, kwa sababu ya wasanii wanaoshiriki, wasanii tuliokuwepo. Sasa tutaka sisi kuwa chanzo cha kuwavunjia heshima nyinyi, kuonekana kama Tanzania na matamasha mabovu. Wote tunaona matamasha ya wenzetu yanafanyika vizuri. Kwa sisi tulihitaji, sisi tunawashukuru washirika wetu kwa kutupa hiyo nguvu, kutusababishia kuweza kufanya hivyo. Kiacha hivyo, kwa kuna masuala ya COVID yameingia, kikweli hali haikuwa nzuri. Tulihitaji kujipanga, sisi kujipanga vizuri, tukirudi watu wawe very comfortable kushiriki katika tamasha kwa mashabiki mpaka kwa wasanii pia. Yes.
All right. Swali direct again, kuna swali hapa nyuma.
Naitwa Victor natokea Bongo Plus TV. Kwanza kabisa tunapongeza Wasafi na Diamond kwa kila ambacho mmekifundisha Wasafi Festival, kwa sababu tunaamini miongoni mwa festival ambazo zimekuja na zimeleta faida kubwa sana kwa wasanii na Watanzania kwa ujumla. Niende kwenye swali. Diamond, umesema umeichagua Mtwara. Tunafahamu Mtwara, umesema mwenyewe kwamba msanii wa kwanza kumsajili alitokea Mtwara kwa maana ya Harmonize. Unapoelekea Mtwara kuna wasanii wengi wanatokea Mtwara. Pengine labda Watanzania wanatamani wasikie msanii yeyote ambaye atakuwepo Mtwara na anatokea Mtwara kwenye hilo.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, kuna mbwembwe na mikwaro mingi sana. Unatujua sisi watu wa passion katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe, lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe na wote. Ile ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tunakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu kutoka hapa kufika hapa, tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushirika wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili, pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo. Yes.
All right. Kulikuwa kuna swali tena upande wa pembeni huko, right?
Kwanza hongereni kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya, lakini pia mimi naitwa Vida, natokea Mbona TV. Kwenye mafestival kama haya kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wanatamani kuwaona wasanii ambao wao wanawakubali. Sasa tungependa kufahamu labda hili nyinyi mmejipanga vipi, na mnasema kwa sababu msanii tunapomwona katika jukwaa la Wasafi Festival amefikia quality ya kuperform kwenye hilo jukwaa. So tunataka kufahamu zaidi.
Hili nimezungumza kwamba sisi tutahakikisha tunaweka kila msanii ambaye ana quality anastahili kuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival. Wasafi Festival inaweka nembo ya umoja, ushirikiano, upendano, lakini quality based performance, yani watu kupendwa, kukubalika. Kwa sisi tunajitahidi as much as we can. Kuna vitu vingine hatuwezi kuvilazimisha ambavyo hatuwezi kufanya, lakini tunavyoweza kuvifanya tutavifanya, na wasanii wana utayari na shauku kubwa sana. Na Mwanza, hii tarehe 12 wasanii wote watakuwepo pale wanaenda kutambulishwa, ambao watakuwa wanaanza kuperform katika matamasha tofauti. Wale wasajiliwa pale, wanapewa namba zao za kuperform. Na uzuri tamasha mwaka huu hatutaki matamasha kwenda masaa 10, hapana. Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, so mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10, hapana. Watu wafike Mapema, wasanii wana perform mapema, vile wanabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, mnasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumingle. Na siku moja before ya kila tamasha tutakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenye kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza, ile hicho kiingilio wajipange, lakini sio take VIP kwa kiingilio cha 10,000 haiwezekani. Kiingilio cha kishindo, wanakuja kwenye kishindo siku ya kwanza, alafu kesho yake uwanjani tunaserebuka.
Yes, all right. Kuna mwingine hapa?
Anaitwa Kuruto Gaiza, natokea TZ Trend. Tumeona katika matamasha ya Wasafi Festival ya msimu uliopita tuliona kuna wasanii kutokea nje ya nchi walikuja kufanya performance Kenya, Tanzania. Na ilikuwa ni kwa mkoa mmoja tu, lakini tunataka tufahamu, je, kwa watu ambao wako mikoani pengine kuna surprise yote ya wasanii kutokea nje inaweza ikaingia?
Kiuhalali, ili tuweze kutengeneza ukubwa wa matamasha yetu, licha kwamba Tanzania wanapenda sana wasanii wao, kitu ambacho tunashukuru Mwenyezi Mungu wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine, lakini ili kufanya habari zifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu na jirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Maana wengine akionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini unaweza kumweka hapa katikati akakaa na msanii kama Mario, labda Mario akampiga knockout yule mtu. Kwa hiyo tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi wakutane na wasanii wetu, alafu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa mtu mfupi akisimama peke yake anaonekana ni mrefu mpaka yuko mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho tunatangaza pia na nchi vizuri zaidi. Yeah.
All right. So tuna switch tena. Kulikuwa kuna mkono hapa somewhere around here. Right? Okay.
Mimi naitwa Ricky kutoka Rick Media. Hongera sana Diamond kwa ujio wa Wasafi Festival. Umetangaza kwamba tamasha hili kwa sasa haitakuwa tamasha la bure. Nataka nifahamu kama msanii na mkurugenzi wa media pia, nini ambacho umekiona kwenye industry kilipelekea matamasha mengi kufanyika kwa bure na mpaka sasa ukasema kwamba acha tuje tuweke kiingilio?
Unajua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi ulikuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Kwa lazima kuwa kuna kiingilio pia kinasaidia kupurify wale watu wanaokuja mle ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa unajua tamasha za hizi zikiwa free sometimes babies zikuja zinajishtukia kwa sababu zinaona bado. Unajua hivyo. Sasa at least babies nazo zikaingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana la kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujapata 10,000. Au mshabiki gani sasa? Karibu ndugu Armando.
Oh yeah. Yeah. All right.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini pili nimpongeze sana Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi Media pamoja na Wasafi Festival kwa kuendelea kuthamini muziki wetu na kuendelea kuwapa watu burudani. Kwa experience yangu kidogo, nimeona matamasha mengi yanaandaliwa na wadau, lakini pia media na organization mbalimbali. Wewe ni msanii, lakini pili wewe ni mdau wa muziki. Ndio maana umeamua kuandaa tamasha ukiwa kama mdau, sio kama msanii. Tumekuwa tukiona matamasha mengi sana. Hata juzi umeona Uganda, hilo ni tamasha ambalo linafanyika kwa kushirikisha wasanii kutoka nje ya Uganda. Kwa sababu gani? Moja, wanasaidia kutangaza culture ya kwao, na pili kusaidia kutangaza muziki wao nje. Wewe ukiwa kama mdau umeandaa tamasha lako, Always miaka yote ambayo umefanya tamasha limekuwa local. Local kwa sababu gani? Wasanii wengi asilimia 99 wanatoka Tanzania. Lakini wewe ukiwa kama msanii mkubwa na mdau, matamasha mengi ambayo umeshirikishwa yako international. Aidha yameandaliwa Uganda, I think mwezi huu si ujao unaenda Rwanda, si ndio?
Ya Jumapili na show Rwanda.
Yes, unaenda Uganda, Rwanda. Kwa maana hiyo tamasha lile Rwanda, yes, ni international, sio local, kwa sababu wasanii wengi wanatoka Nigeria, wanatoka wapi? Wewe ukiwa kama mwandaaji wa tamasha, hii umeiona kama ni challenge, lakini pia una experience na exposure. Tunafanyaje tuweze kufikia level ya kuandaa matamasha ambayo yatakuwa international? Sababu Tanzania tumeshavuka kule, itatusaidia kutangaza muziki wetu. Huenda muziki wetu hauendi pia kwa sababu sisi tumeamua kujibana sana Tanzania, hatutaki kwenda international. I think umeiona Diamond.
Sawa, naomba nikujibu hilo. Kwanza nashukuru umeweza jibu zuri kweli. Umeweza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kwa kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa kuongezwa wasanii, manake wanawika kwa kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuwa na wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, maanake hiyo nchi inatawaliwa sana muziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani kidogo siku hizi wenzetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu muziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kuto kuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nchi za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana muziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na muziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama waridhiki na muziki wenu, uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mlifanya, mmefanya kitu kizuri. Sasa tunashirikiana sasa hivi kama Wasafi Festival tunaongeza vionjo ili kuweza nchi kutangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua kusema hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti, yaani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa niweke kidayo tu leo kumchukua Bawabu hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza muziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji, na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu maana muziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona Wasauzi kibao, hata jina hujui nani? Mkelo, Mkelo nani? Ukifungua tu Mpose, yupi? Yaani unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja wengi maana yake tunatawaliwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu muziki wetu licha ya kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yeyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Wanafanya hichi, wanafanya hichi, kwa ni baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi.
Alright. So maswali mawili ya mwisho.
Acha ulize ulize.
Tuflow tu eh?
Acha ulize.
Tufyatuke. Alright. Imebidi tuje huku ili at least kuwapa nafasi na wengine, si ndio?
Asante. Cha kwanza kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu kama hiki, maana tulikimisi sana. Ya, mimi naomba niende nje kidogo, lakini nazungumzia matamasha sasa hapa. Juzi msanii Rayvanny amefanya show kule nchini Albania ambayo imekuwa ni gumzo sana hapa Tanzania, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani ile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana. Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform. Lakini tumeona Rayvanny amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, Na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba nijitambulishe, nimesahau. Naitwa Timothy Marie wa Mali Media.
Sasa kwanza nakushukuru kuuliza swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tuko nyuma. Yaani tukitaka kukataa na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anakwenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anategemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yaani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisema una Nigeria au Wakenya sio wana Nigeria wana wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi wa Tanzania nje za nchi hatuko wengi, kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo ina maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao wamefika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu huwa alishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa unakuta wako kule wengi wameajiriwa na nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa na show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kunacho na wakija ndio wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe, wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwa kule sio watu wa kufanya entertainment, wanaajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika kuimba mziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana mwanamuziki aliye kutokea hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyumba yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio wanaheshimu. Yaani nyumba mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi unaona nyimbo kumbe kuna kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Mnajua na target gani? Na nilijua vitaanza maneno, ndio maana nilipiga mikwara kama sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae kisaikolojia. Nilivyoachia watu, ukiangalia show imetargetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona unaweka piano ile Mnike na shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Lakini ukitaka niende niimbe ile verse kama nyimbo ya Rayvanny ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verse zangu. Wamependa sana kwa sababu muziki tunaongea maneno watu kuyaelewa. Hawezi kuweka maneno mengi waambie si mbwa au paka. Nani anakuelewa kama paka? Lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona hii nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu, ni target. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za ukiangalia TikTok ya Mabebi, watu wa Afrika Magharibi, target huko. Alafu nyimbo zingine sisi kama mimi personally ni target nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye muziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi.
Ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show tushafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Kizungu, hawaongei wengine Kiswahili, kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa milioni na mio, watu wanaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix ya Davido, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original local. Wakati natoa nyimbo kama Jeje, watu wanacheka, wanaona suruali yangu kubwa, lakini tebo. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kutaka kushoboka kuna hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwa pressure wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu anamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaambia hivyo. Atakuangalia Spotify. Watanzania karibu wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, una vitu vya bure. Tanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu kwa YouTube tunawaamini, hatuamini kitu. Enjoy tumetoa siku hizi nyimbo kwa yaani Tanzania YouTube tuko vizuri sana. Babu play huko tunakuwa na ukienda Spotify kwa kiziki pale kulipa Tanzania na wasi lipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama mlipii, kwa sababu sitazami peke yangu. Sasa na hizo show na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha ya festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama Wizkid, mtu kama David Serge anaweza kuwa na show zake binafsi zake Marena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumuishwa katika mafestival ambapo mtu akifika festival kama hiyo sasa festival sitofanya, mtu akiingia anaposta katika show yake yeye, kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye unaweza ukamuita akajaza kuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa kina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kirahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nakupa mfano mmoja. Hapo wenzetu wana selfish. Ukweli. Ile mabebi hiyo toka sasa part 2 hii. Ilitoa part 1, wakaizimia data hiyo. Kama una kitu hiyo. Nikasema hao wanaweka mwenzao. Kuweka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima tutumie strategies. Sasa watu wasidhani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, sisi binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza vile. Unawaza naingia strategy gani, nifanye mpinduko gani, kwa hiyo usifikirie eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi tunatakiwa mtusupport, mtupe nguvu, tufike mbali. Ndio hivyo.
Alright. So maswali bana yanaendelea hapa tena.
Mimi naitwa Mchizi Kichizi natokea Dozen Television. Hongera sana bro kwa kuelekea Wasafi Festival.
Nashukuru.
Kitu pekee ambacho natamani kufahamu ni kuhusu stage. Utofauti wa stage utakuwa vipi kwenye Wasafi Festival, kwa sababu isitokee ile kujirudia rudia, Mwanza kuna stage hii, ikifuatia hii, utofauti tunakuja nao.
Nashukuru sana. Kitu ambacho tumejitahidi, tulikuwa tuna kikao cha mara nyingi cha kwenye stage. Kiukweli stage zetu zinakera zinaboa. Yaani jamani, hiki pia lazima tukiangalie. Haya mambo ya stage ni jamani ni gharama sana. Na ndio maana tukasema kabisa pesa lazima iende, licha kama tuna watu wametuwezesha na nini, lazima watu walipe pia kiingilio ili vifanyike vitu vikubwa. Lakini stage ni miongoni, kwa sababu tamasha ni stage, watu wanakuja kuperform pale. Tumejitahidi kuweka designs tofauti tofauti kwa kadri tunavyoweza. Wale wenzetu wa nchi tofauti tofauti wale, zile stage zao mzee wangu zinawekwa dola milioni 1 pale. Nasema tuwe kama zile sana tutaweza, tusidanganyane hapa. Ya stage ya mwaka huu itakuwa tofauti na stage zote ambazo zishafanyika nchini Tanzania. Lakini ukisema eti kama Coachella, wewe hiyo bado. Lakini tujue kabisa kama haijawahi kutokea kwenye nchi, stage tunaenda kuiweka. Tumejipanga, tunaweka stage nzuri, stage itakuwa bomba, tunataka tuone zile beauty shots. Sisi stage zetu za kibongo, msanii ukipanda pale pachafu. Tunataka clip, mtu umependeza, umevaa chain zinaonekana, miwani inaonekana, ndio vitu tumevipanga, production proper.
Watu wetu wakija, vyombo vya habari visimame wapi vipate coverage nzuri, kila mwandishi, kila watu wapate nafasi ya kupiga picha za wasanii wao. Kwa sasa hivi tumepanga bomba kwa kweli. Mamoto, macheche, manini, yani kaeni vizuri tu waandishi. Kisogea vibaya mpiga cheche.
Alright.
Yes. Hongera sana Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla. Mimi swali langu ningetoka nje hapa kidogo. Diamond ni mtu ambaye amefanya show kwenye matamasha mengi makubwa duniani, na siku ya jana tuliona msanii mwingine mkubwa kutoka hapa nchini pia alikuwa akifanya show kubwa sana, Ali Kiba pale uwanja wa Taifa. Sasa masuala ya show kubwa kama zile huwezi kumuuliza msanii, lazima uulize wasanii ambao wanajua matamasha makubwa pia. Comment ya Diamond Platnumz juu ya show ya Ali Kiba jana pale Taifa iko vipi?
Sasa hiyo itabidi ajibu Diamond, hiyo mpaka kama mkurugenzi Bwana Nasib Abdul. Hiyo majibu atajibu Diamond akiwa mambo ya sanaa huko. Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha jana pia vilienda vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa. Au wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa yule msemaji ameingia na ngamia. Hiyo nimependa kweli. Nampongeza kweli of course. So limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kiukweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani. Maana yule bwana anaweza akazungumza na comment yoyote. Lakini kwa mimi kama Bwana Nasib Abdul mkurugenzi.